Usoni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Nesi, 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 nesi. Nimekuona pale nje ukiongea na Dr. Ken. Alikuwa anakuambia nini?
Unaweza kuamini? Eti alikuwa ananitongoza. Seriously?
Umeamua kunidanganya?
Sasa nikudanganya ili iweje?
Namjua Dr. Ken vizuri. Wanawake sio mambo yake.
Sijakudanganya chochote. Dr. Ken aliniita, alikuwa ananitaka. Basi, hakuna kingine.
Amekwambia usimwambie mtu.
Mbona nimeshakwambia Dr. Ken aliniita, alikuwa ananitaka. Hatujajadili kitu kingine tofauti.
Okay. Nisikilize nikwambie. Kama kuna dili lolote Dr. Ken anakushirikisha, tafadhali usishiriki. Na kama utashiriki, jua kabisa utaipoteza kazi yako. Maana chuma chake kiko motoni. Have a good day.
Ken, huyu anafanya nini humu ndani wakati sio staff?
Dr. Susan, hayakuhusu. Na hapa sio ofisini kwako. Naomba tuheshimiane.
Hivyo naelewa kuwa mimi ni sini yako.
Wewe senior wangu. Hivyo umekuja hapa na vidigrii vyenu vya kudanga. Mnakaa kwa chuo kikuu kutembea na maprofesa na malecture. Wewe mmetumia sura zenu na shepu zenu ili mpate vidigrii. Tuheshimiane tafadhali. Kama huna cha kuongea toka nje.
Sawa. Hiyo imekuwa noted. Nitaandika kwenye ripoti yako.
Sio kujiripoti yangu tu. Chukua hiyo ripoti, peleka bungeni Dodoma makao makuu akaijadili. Naitwa Dr. Ken. Si mgeni na mimi. Ukitaka mapambano yataendelea. Aruta continue. Kwa hiyo
Ndio hivyo. Kwa hiyo kama nilivyokuambia.
Sonia. Yaani umevumilia sana.
Umevumilia nini tena?
Si nilikuwa nataka kujua Jennifer alikuwa anaongelea nini asubuhi.
Kumbe ni masuala ya Jennifer. Palikuwa pamoto leo asubuhi.
Wewe
Yaani ni hatari. Jennifer amesimamishwa kazi tena.
usiniambie.
Ndio nakwambia.
Jamani, kama hakuna kazi si wamwambie aende akaangalie mambo mengine. Unajua Sonia, haya mambo ndio unaweza ukakuta mtu anaongea peke yake, anakuwa kama chizi.
Upo sawa, lakini nikwambie Nesi, haya yote anayataka Jennifer mwenyewe.
Hau sasa.
Unajua Jennifer alikuwa amesimamishwa kazi. Sijui mwenyewe kaenda kuongea nini na Mr. Lewis, karudishwa kazini. Haya, ameona haitoshi. Kabla adhabu haijaisha, kamsema kweli kweli Mrs. Lewis. Mrs. Lewis akasema anahitaji kuona work report yake. Work report imeletwa, ameikagua, Basi ndo akamsimamisha tena akamwambia mpaka amalize adhabu.
Sonia, unajua mtaani ni pagumu. Halafu ndio hivyo mtu anaambiwa apumzike bila malipo. Kweli anaenda kuishije?
Ni mtihani, sema at least Jennifer ana advantage. Pa kulala anapo, kula atakula, ila tu ana mambo mengi sana na ndo yanayomchanganya.
Basi. Haya, ngoja mimi nikapate lunch. Mpe pole sana Jennifer. Mimi na wewe tutaonana kesho.
Haya, ndo aurudi tena leo.
Ah, si unajua tena muda.
Okay.
Dr. Susan, mimi nashangaa sana, nashindwa kuelewa. Kila siku nashinda na Godfrey ofisini kuanzia asubuhi mpaka jioni, nacheka nafurahi, lakini najua Godfrey sio staff wa ndani, lakini nikisema mimi Dr. Ken na kwa damu yangu kama ya kunguni, kila mtu atasikia harufu.
Pole, sikujua kama kunguni wana harufu. Nimekuelewa Ken.
Mbona unanijibu kirahisi sana?
Ulitakaje? Nikujibu kwa vita au kwa bastola? Ken, muda wa kugombana na wewe mimi sina. Okay?
Na mimi sitaki kugombana na wewe. Ila ninachotaka kitu kimoja, uniambie ukweli.
Kwanza, kusema kwamba mimi na Godfrey tunashinda humu tukiongea, tukicheka, huo ni uongo. That's not true. Sio kweli. Mimi na Godfrey mara nyingi tukiongea ni huko nje, sio humu ndani. Pili, mimi nadhani hii ofisi haihitaji umakini sana au haihitaji kuwa chini ya uangalizi sana kama sekta ya madawa.
Unajua Dr. Susan, wewe ulistahili uwe mwanasheria, sio daktari, kwa sababu unajua sana kujitetea.
Sio kujitetea Ken, huo ndo ukweli. Na sidhani kama mimi kuna muda naweza nikakaa hata sekunde bila kuhudumia watu. Haijaitokea. Sasa sijui hayo unayosema wewe unayatoa wapi. Sio kama kwenye sekta ya madawa unapochanganya madawa kwa kujisahau.
Dr. Susan, mimi niko makini sana. Alafu nakuomba kitu kimoja. Kila mtu afate chake. Kila mtu afuatilie maisha yake. Mimi hapa ofisini namsikiza Dr. Lewis tu, sio kinyago mwingine.
Ken, you're in my office.
Oh, okay.
Rose, namna hii watu watatuelewaje sasa?
Yaani unajali watu watatuelewaje? Unaongea nini wewe? Naomba urudi ndani.
Hebu niachie bana.
Sikuachii Kingu, naomba usinivuruge. Rudi ndani.
Haya, ndani tutarudi. Haya, niachie basi. Sikiliza Rose, mimi unajua umenishikilia hapa. Hebu niache niende nikamuone wife mara moja, alafu nitarudi.
Hivi huyo wife ni wife wako wewe tu, kwani mimi unanichukuliaje? Manake yeye unamuita mke wangu, wife nini, mimi unaniita Rosemary. Basi na yeye muite jina lake.
Hebu sikiliza, mimi ninachokuambia kingine, wewe unaongea kitu kingine.
Rudi ndani, rudi ndani. Kitu gani sasa?
Sikiliza, nimekwambia acha niende nikaonane na wife mara moja nirudi. Kuna ubaya gani? Kwa nini unitaki kunielewa bwana?
Naomba urudi ndani. Naomba urudi ndani Kingu. Hivi unajikuta nani kwanza? Unafurahi? Yaani hapo unajisikia raha mimi ninavyokubembeleza bembeleza hapa. Kingu baki Kingu, unajisikiaje? Unajikuta nani sasa?
Sikiliza Rose, hii kwangu sioni tena kama ni furaha wala ni faraja. Mimi nilikuwa nategemea nikija hapa kwako niwe na amani, niwe na usalama, niwe na uhakika wa kuja na kutoka, lakini hapa tulipofikia sasa naona ni kero tu.
Utasaidiwa sana mwaka huu.
Mimi nimerogwa ama vipi? Hebu ngoja tuone mwisho wa hizi dawa.
Dr. Kazimoto, mimi naona kabisa siku zangu za kukaa hapa ofisini zinahesabika.
Kwa nini unasema hivyo?
Ni kuhusu Dr. Lewis.
Na mmekosa nini na Dr. Lewis?
Swala si kukosana. Yaani yeye mwenyewe amehisi katika akili yake mimi natoka na mke wake. Sasa nataka nimchunguze alafu eti nimletee majibu.
Na kwa nini anasema hivyo wakati kama sio kweli wewe unatoka na mke wake, inakuwaje akwambie wewe uende kuchunguza? Na anajua kabisa wewe taaluma yako ni udaktari, kazi yako sio mpelelezi. Kama wewe haufanyi hivyo, ni bora umwambie black and white kabisa kwamba wewe kazi yako ni daktari, kwamba wewe sio mpelelezi. Mimi nafikiri that way.
Mimi kwa kweli simuelewi Dr. Lewis, lakini nachokihisi kwamba kuna kitu anakitafuta na muda si mrefu atakipata tu.
Natoka amekuagiza hiyo kazi, alishakuuliza labda pengine kutaka kujua majibu yoyote,
Ndio, ameshaniuliza.
na ukamwambiaje?
Mimi nilichomjibu nimwambia kwamba nimeshampata mtuhumiwa, lakini aniache niendelee kufanya uchunguzi. Nataka nimfumanie kwa mara ya pili, maana yake huyo mtuhumiwa nilivyomuona nilimuona nyuma ya mgongo wake.
Na vipi unakusudia kumsema nani?
Mimi akili yangu nitavyoamka ndo tamtaja mtu huyo huyo, na akili yangu ikinikaa vibaya basi namfyatua huyo mtu anampelekea huo umbea. Okay, basi mimi niko ofisini mara moja.
Hamna shida, tuko pamoja.
Sasa hizi
Salama.
mbona unaitikia kama vile hutaki? Yaani hutaki kusemeshwa.
Sijawahi kukataa kitu kisha nikakifanya. Kama ningekuwa sitaki salamu yako nisingekuitikia. Alafu ukishatokaga kufanya huo upuuzi wako, wacha kujistukia.
Kwa hiyo umeamua tu kunitukana kwa sababu nimeulizwa swali dogo kama hilo. Eh?
Matusi unayajua wewe. Matusi ni yale unayoyafanya dhidi yangu nyuma ya kisogo changu. Hivi nikuulize, wewe unaendaga kufanya nini hospitali wakati wewe sio mgonjwa?
Umetumwa?
Kwepe kujibu maswali yangu. Nataka unijibu. Nini kinakupeleka hospitali?
Kwa kuwa umetaka kujua nini kinachonipeleka hospitali, nitakwambia. Sasa tuongozane mimi na wewe, twende huko ili uende ukaone huwa naenda kufanya nini huko.
Unajua wewe huwa unajifanya mwerevu sana, lakini huna werevu wowote. Na yote unayoyafanya yatarudi kukutafuna wewe mwenyewe.
Oh.
Yes. Na leo nataka nikueleze ukweli. Unachotaka kwangu nakijua, lakini hutapata hata hiki.
Kumbe huwa unaumizwa sana na mengi. Eh? Mwanzo ilikuwa ni issue ya hospitali. Sasa hivi kumbe ulikuwa na la ziada. Sikiliza nikwambie. Nataka kutoka kwako kando ya mapenzi yako.
Wewe utaweza fanya mchezo ni?
Yes.
Mambo,
Poa.
Salama.
sijui unanikumbuka?
Nani mimi?
No, sio wewe. Dr. Susan.
No. Hebu nikumbushe.
Tulikuja na mkuu wetu wodini kitambo kidogo, wakati ukimtibu jeraha yule kijana. Sijui unanikumbuka?
Oh. Yeah.
Oh. Ndio anaitwa Godfrey eh?
Yes.
Okay. Sawa. Samahani, naomba nikuulize. Hivi ulikuwa ukimtibu jeraha la nini yule kijana?
Mimi sikuwahi kumtibu. Ni mwenzangu hapa ndo alikuwa anamtibu. Nilikuwa naenda tu for routine check.
Ni kweli.
Yes, mimi ndo nilikuwa nikimtibia. Na ilikuwa ni jeraha la kuchoma kisu tu.
Ilikuwa ni jeraha la kuchomwa na kisu.
Ndio.
Sawa. Ila niliomba hayo maelezo yako ungeenda kuwatolea kituoni. Kwa hiyo tafadhali naomba uongozane na sisi kwa ajili ya kuelekea kituoni.
Mbona?
Ina maana hatuna haki ya kumtibia mgonjwa hapa hospitalini? Na ukimtibu mgonjwa unapaswa kwenda kutoa maelezo kituoni.
Najua unajua ulichokuwa ukimtibia ni nini. Hivyo basi naomba tuelekee kituoni. Kama una maswali, majibu yako utayakuta kituoni.
Dada, usipoteze muda, naomba twende kituoni.
Ukitusaidia itakuwa vyema pia, harakisha twende.
Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces. Binadamu alivyo usoni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.